Welcome to the channel. My name is the Big Man Oga. Welcome to the show. Maze tuko live. Welcome to 2026. That's how tunafungua hii mwaka. Sawa, welcome everyone, welcome kila mtu. Hope ulivukisha mwaka vizuri. Maneiba ashatoka nje. Welcome to the channel and man, itakuwa fun. Tuna bahati wananisikiza. So tuliachia wapi last year? It was a very fun year, very engaging year. Thank you for the best year of my life. Goal yangu ilikuwa kufikisha 9K subscribers na nilifikisha. On God tulifikisha. But sasa kuna video fulani caught my attention and I wanted to show you the video. Sawa, so here's the video. This woman complaining about Christmas festive.
So I went to Shags for Christmas and I made an observation. I think only men enjoy easy festivities and the whole Merry Christmas, Happy New Year shenanigans. Hear me out. Now, during this period that I was home, there were two family reunions, one on the side of my mom and another one on the side of my dad. On both of these occasions, my aunties, my mom, and ourselves, the ladies, were in the kitchen throughout the day. Like since 8 a.m. tukiwapikia breakfast, mandazi, pikieni watoto chipo, blah, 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 till evening. Tukawapikia ugali, sijui nini, chamsheni, katakateni nyama. We did absolutely everything, including the serving and then helping with the utensils. You get everything. What were the men doing during the day, the entire day? Absolutely nothing. Kazi yao ni pelekeni wamama, wanaume nini huko maini, wapelekewe soda, wapelekewe chakula, niongezewe nyama hapa, niletewe Krest na mimi nipewe Coke. Yeah, throughout the day they did absolutely, absolutely nothing, while my mom and my aunties were groaning in the evening juu ya kuchoka, juu ya kupika. So me, I made a suggestion, yeah, to the family that next time we are having a family reunion, as the ladies are cooking during the day, during the bulk of the cooking, at least jioni wanaume watupikie ugali na watuchomee nyama, only to be fair. Alternatively, since they do not want to do anything, let them hire a catering company, because why would I travel all the way to the village to go and kill myself in the kitchen cooking with firewood while men are chilling under a tree? Doesn't sound fair to me. Hata kidogo.
Sijui ni aje, but mademu wanakuwaga na forehead. Saa zingine you might think they are thinkers. You might think they are thoughters, like they use their brain to think, but clearly hawatumiagi akili. And here's another perfect example of the kitu, one thing you've ever heard. There's this thing that is said, that is, privilege is invisible to those who have it. Okay? Now, one thing I want to tell you guys, during the year, acha nitumie example ya NBA. NBA inakuwaga na season. Now, to commemorate the first half of the season, kuna kuwaga na NBA inakuwaga regular season, playoffs, from playoffs sasa kuna finals. Unanisikia? Before playoffs zianze, kuna kuwaga na kitu inaitwaga All Star. All Star is where the stars of the East and the stars of the West wanakutana to compete against each other. Walk with me hapa hivi. On this day, the best of the best players from each team, ama from each conference, the Eastern Conference and the Western Conference, wanakutana to compete to see who's the best on their side. Are we clear up to that? Sawa. Now, here's the thing I need you to understand. Back in the day, huyu dem anakamzia na kamillennial. Na madem wa millennial, nimenotice most of them hawanaga akili. Most of them, you know, wanakuwaga na you femicide, wanakuwaga na femicide mingi sana. Una get?
Yeye, she's not, before niende kwa udem, acha kwanza niendelee point yangu mahali ilikuwa. Now, back in the day, from this older generation, Christmas Day was the all-star. This was the final day, yani this was the one special day, ama hiyo festive season ilikuwa the one moment your grandmother and your mothers wanted to shine. Unanipata? Hii ndio ilikuwa the one day unajua kwanza, unajua mama atapika chapo, mama atapika pilau, lakini siku ya mama, ay, mama anafurahi, ana shine, hii ni siku yake. And one thing I need you to understand, she was appreciated for that. Everyone was looking forward. Kwanza nikwambie hiyo sherehe ingekuwa sherehe mzuri, if it was a good party, if it was a good festive season, I'm not lying, kids will be looking up forward to the next Christmas event. Watakuwa kwani, hey, Christmas haifiki turudi kwa nyanya, Christmas hairudi turudi kwa mama, Christmas hairudi turudi, kwa sababu they remember zile memories zote walipata hapo hivyo siku. Sawa? Lakini nilikuwa naambia about udem. She's a millennial. Millennial na kuna feminist mingi sana. Najua kuna feminist mingi sana. They want to compare each other with the man. They believe that men and women are equal. She talking about fairness, forgetting kuna these two small details zenye zinafanyikanga zenye huwezi ona. Again, remember, privilege is invisible to those who have it. Now, before tufike hata festive season, let's say before hata tufike hapo, it's a whole year, okay? Who has been carrying this family for the whole year? If you pay close attention, you will notice it is the men. Number one, they are protected. Number two, they have shelter, they have clothes, they even have the food to cook on that day, because the men were working hard, making sure they provide everything that was needed to make this event a success. If you ask this same woman, would she go 50-50 with the man in the... Mtu ameanguka amani. Feel ni kama mtu ameanguka na maji. Sorry, we continue. If you ask this woman if she can do 50-50 with a man in fairness, atakwaza like no. What are your thoughts on a man who wants to go 50-50 with a man? She knows, utasikia, he's not a real man. He's a fake man. He's not a man according to her books. Because men are not supposed to go 50-50. Again, remember, one thing we know in my generation we live, women know what a man is supposed to do. They know what a man is supposed to do. Wanajua hizi vitu zote. If you ask a woman what a real man is, atakupatia list. Hata I over list. They will never underlist what a real man is. And any time they talk about a real man, they always talk about a man who's a chimpanzee, who's benefiting the woman and not benefiting himself. It's like a sacrifice goat. The sacrifice goat ama sacrifice lamb. It's like a sacrificial lamb. A real man who hata judge past yake, hata judge nini, hata provide bila kutaka kujua, atamtumianga do blindly, hata make sure amefunga macho kwa red flags zake. Yani, you get what I'm saying. Now, what was the point I was talking about? Oh, akona feminazi anajilinganisha na wanaume, anasahau for the event to be a success, men played a very, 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 very big role to make sure kila kitu iko safe. And one thing she's also forgetting, everything was running smooth there because the men had protected the area. One, kitu moja huwezi jua ama they undermine is just how much men play a role ama men play a part in protecting. Ingekuwa ni ile Christmas moja wanaume hajaseta kitu, hajafanya kitu, wangeanza kucomplain, oh, this nini, I went to the village and the men came empty handed. What's wrong with this type of men? Oh, hata tukuweza kupatiwa hata chakula, hatuweza tukupatiwa hata maji, tulikuwa tu hapo tu na wanaume wazima wamekaa. Si angeanza kuongea hivyo? But now she has the privilege to have these things. Remember, mothers look up for this season. Wanaangalia na ngojaga hiyo season ifike, because that's their time to shine, that's their time to prove. We kweli mwanamke bomba hapa hivi, mtatoka hapa na furaha, anajua watoto watacheka, wanaume watafurahi na kila mtu atamsifu juu ana deserve hiyo sifa. But them, they are looking at it ni kama burden because they've been programmed huku kwa tao. Kumbuka ni mtu wa tao alienda city, anataka kutoa takataka zake za mekula kutao kwa internet apeleke kwa city, atake corrupt watu wa village. Watu wa village hawana shida na hiyo kitu because they understand the role the men played. Niko sure maji zote zilichotwa hapo hiyo siku ni wanaume alichota. Niko sure hizo kutumwa tumwa vitu ilikuwa ni wanaume wanafanya, but yeye kwake anaona hii ni kazi mingi, mimi siwezi jishusha. And there's also another problem inafanyika, utapata huu ni mtu pengine hana watoi, she's idle.
Idle hands do the devil work. So now she's so idle to the point amekaa tu anajaribu kuangalia kwa sasa wanaume amechill tu, amekaa tu, hawafanyi kitu. What? Venye watu watatoka kwa hiyo nyumba warudi manyumbani, is the men watakuwa in charge. Ati ni kama wanaume watakula afu watoke waende, alafu ati hawa wamekula, ati in fairness tupikieni vya ugali mkule na nyama. Wapi? Basi tukisema basi nyinyi nunueni chakula, leteni chakula mpike, watakubali? Watakubali. Na hiyo ndio shida moja kubwa sana inafanyika. We are forgetting how privileged we are. We kama hutaki kupika, baki city, jipikie, jikulie, tulia. Na siku hizi naona mna romanticize your life, romanticize your single, your boring life huko hivyo. Wacha watu wa village wanataka kufanya hizi vitu wafanye, kwa sababu wale wako na culture zao na venye wanafanyanga vitu zao. Wale wana shida na gender roles kama ninyi, hawako corrupted. Sasa unataka kuenda ucorrupt, the next thing you know, next year wanaume watakuja, na hata wakikuja itakuwa moja moja tena, wakoza mimi nilete chakula nifanye vitu bado tena nipike, wacha tu nibaki tu kwa yangu. Next thing you know, umeruin hiyo kitu, kwa sababu whenever mademu wengine wanaingiliaga vitu zinaharibikanga. There's a reason kwa nini mademu wanakuwaga wanatengewaga vitu zingine, kwa sababu whenever wanagusaga vitu zinaharibika. Some women, everything they touch ina turn poison, ina dedi, ina dedi. Na yeye culture gani atafanya kwa nyumba yake? Ukiangalia na watoi, yeye ana culture yake. Ndio maana wanaenda kwa mamake. Siku gani watoto wake watakuja kwake? Na watoto wake wakikuja kwake watasema nini about nini yake, hizo traditions zake, kwa sababu hawana. Nigga, life is not fair. It will never be fair. We've gotten to this point in life mali tumefika because of certain things zilikuwa zinafanyika. I hate how women want the men to resist, remain being traditional men while they are modern. Wanataka sisi tubaki tu kwa traditional, yani the same old guy, provide, protect, hizo vitu zote wanajuanga. But whenever it comes to their roles, ziko questionable. Hapa I don't think nataka kufanya hii, sitaki kufanya hii, lakini nataka ile. Nataka benefits lakini sitaki responsibility. Nataka, unapata, I want to be authority, nataka ku authoritarian hapa. I want to make sure I control this thing, but sitaki responsibility na kuja na hii kitu. Dunia gani kitu kile inafanyikaga? Doesn't work. And it will not work. So if that thing is so hard for you, we back you home. Don't ruin it for everyone. Do not ruin it for everyone. Okay? Because kumbuka, hiyo ni All Star. Happens only a weekend. Inaitwaga All Star weekend for a reason. Si All Star season. All Star weekend. And the best of the best come to prove themselves. Kama hutaki kujiprove ka, inamaanisha hata wewe si star. Meesha mboro, anza kuchukua responsibilities za wanaume, anza kufanya zile vitu wanaume wanafanya, alafu ukae nao huko hivyo. Wewe wacha wanawake washughulike huko, kwa sababu huwezi expect ufanyie hizi vitu zote, na ikifika saa yako kufanya kitu unafaa kufanya unaanza kucomplain. Shows you are very mature. Anyway, wake up to the season. Wake up to a new year, wake up to a new season. Nafaa kufagia hapa hivi, nafaa kupanguza hapa hivi, pia kuna moshi. Pia nikushua maneighbors wanatextia na WhatsApp venye kuna mwenda wazimu amelipua vitu fulani kwa nyumba. For now, welcome to 2026. Big Bad Oga is out. And never ever forget how privileged you are. Siwai sahau. And life is never fair. And it's not the men who enjoy any fest. Men never enjoy anything. Imagine even the one time the men were supposed to enjoy themselves, relaxing after providing, protecting, grinding the whole year. Bado inauma umdem. Bado inauma umdem. Like the one time they're supposed to, bado inamuuma, bado inamuwasha. Ako the why wana get to car. Sisi tukihustle, sisi tukigrind. Goes to show you men don't get anything. Tupatagi anything. Hata appreciation kidogo, nothing. Nothing kabisa. Na demu anataka kila kitu, kila mahali, kila saa. Sisi tunaachwa hapo hivyo stranded. Anyway, Big Bad Oga out.